Binafsi kwanza nianze kupongeza wanaharakati wote ambao wanataka kuipambania Simba iweze kufika sehemu sahihi, kwa sababu tunaamini malengo yetu, tunataka kufanya timu iwe bora zaidi. Lakini pia tunasikitishwa na maneno ya bosi wetu ambaye ametugeuza mashabiki wa Simba kuwa misukule, kwamba anachokisema yeye kinatimia au anachokisema yeye kinafahamika, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vya msingi mimi sioni kama kuna usahihi wa kuja kusema. Haiwezekani leo tajiri aje kutusimanga wana Simba kwa kutuambia ametumia bilioni 87, lakini ikumbukwe miaka 4 nyuma alisema ametumia bilioni 85.
Amewasimanga tena?
Ametusimanga. Yaani kwa hali ya mpira ulivyo na dunia ya mpira ilivyo, Mohamed Dewji kaja kutusimanga.
Ndio.
Kwa sasa sisi kama kaja kutusimanga kwa sababu ameingilia ugomvi ambao haumuhusu.
Ndio.
Sisi hatukuwa na ugomvi na yeye, sisi tulikuwa na ugomvi na mwenyekiti wetu. Kwa kuwa ameingilia ugomvi na anataka ajue ugomvi huu ukoje, tunachotaka kumwambia kama anaona Simba pamfai anakula hasara na nini, tunachomuomba bebe vilago vyake aondoke, kwa sababu kabla hatujaingia kwenye mambo mengine, kwa sababu ameingilia kwenye ugomvi ambao haumuhusu.
Hizo bilioni 87 mtazitoa wapi sasa?
Bilioni 87 amezitoa kwa shobo zake. Hatujamwambia na wala hatujamwalika. Umenielewa? Kwa sababu kipindi anakuja Simba alikuja kama mfadhili na wala sio mwekezaji. Na sisi tulikubali kama mfadhili, lakini pia kipindi anatudai bilioni 87 anazozisema, akumbuke kwenye jezi ya Simba imechafuka logo zake yeye.
Ndio. Ndio.
Leo tunavaa logo mpaka kwenye nyuma ya mgongo ya makalio karibu na kiunoni. Logo ya tajiri Mohamed Dewji, na watu tumekaa kimya.